Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao kwa sasa unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu tunaona utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast dhidi ya mnyama Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea kundi B. Fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao Simba wanauhitaji sana, na Simba anahitaji kupata alama ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu katika msimamo wa kundi B klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine wapo katika nafasi ya pili. Kinara katika kundi B ni ASEC Mimosas ambaye amecheza michezo minne na kushinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. ASEC Mimosas wana alama 10 katika nafasi ya kwanza. Tayari ASEC Mimosas wameweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika kundi hili B, je, ASEC Mimosas ataenda na klabu gani katika nafasi ya pili? Simba, Jwaneng Galaxy ama Wydad Casablanca? Kwa hiyo Simba tunaona yeye yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi zake 4, ana alama 5. Kwa hiyo mnyama Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika kundi hili B, nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy Football Club kutokea Botswana mwenye alama 4, Wydad Casablanca katika nafasi ya 4 akiwa na alama 3. Kwa hiyo tunaona katika msimamo wa kundi B ukimtoa ASEC Mimosas katika nafasi ya kwanza, basi Simba, Jwaneng na Wydad yeyote yule anaweza kukamata nafasi ya pili. Kwa hiyo mchezo huu wa tano ama mchezo wa mzunguko wa tano moja kwa moja utakwenda kutoa picha ni nani ambaye anaweza kukaa katika nafasi ya pili na kuungana na ASEC Mimosas kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba moja kwa moja pale nchini Ivory Coast wanahitaji kupata ushindi mbele ya ASEC Mimosas ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu mapema tu kabla ya kuja kucheza mechi ya mwisho jijini Dar es Salaam dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa fahamu, watu wengi wanajiuliza Simba na ASEC Mimosas wamekutana mara ngapi? Historia inaonyesha vilabu hivi mpaka sasa vimekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo Simba na ASEC Mimosas wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara moja, ASEC Mimosas ameshinda mara moja na sare ukiwa ni mchezo mmoja, ambapo sare hii imepatikana katika mchezo wa kwanza ambao Simba walicheza jijini Dar es Salaam dhidi ya ASEC Mimosas mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2023, na Simba aliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo mnyama Simba anaelekea pale nchini Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kusaka alama tatu. Operation ya alama hizo ni kuweza kuifanya timu hii kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza ratiba ya mchezo huu ni lini. Sasa utakwenda kuifahamu hapa ndani ya Top 5 Media. Hapo awali, kwa mujibu wa CAF, basi ratiba hii ilikuwa inaonyesha kwamba Simba mechi wataicheza tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024, yani siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika nchi ya Ivory Coast. Sasa fahamu, klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha wamepokea barua kutoka CAF kwamba mechi hii wataicheza tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024, yani Ijumaa ya wiki hii badala ya Jumamosi. Na tunaona kwa upande mwingine mechi hii itachezwa saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 1 usiku kwa pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club wanakwenda kutupa daruga yao dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 23 na si tarehe 24, yani siku ya Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa pili Mwaka 2024. Kwa hiyo kwa Simba kwa sasa wanajiandaa na muda wote kuanzia sasa wataondoka nchini Tanzania kuelekea Ivory Coast. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako, mchezo huu unausubiria ukiwa wapi? Na kama unaamini Simba atashinda mechi, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.